Elewa vizuri swali lako unamaanisha nini, kwa maana kwamba sisi hatujilinganishi na mtu. Sisi tunachoangalia kwamba tuna jezi ambazo zitatumika na timu yetu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kama kuna wengine nao wanashiriki mashindano ya kimataifa, ni haki yao nao kuwa na jezi zao. Kwa hiyo kiwango cha jezi kilichotengenezwa ni kile ambacho kinakidhi mahitaji na tunaamini kwamba ziko katika ubora unaotakikana.
Tumeona kuna tukitoa mfano kwa upande wa Yanga, jezi zao pembeni wameweka bendera ya taifa. Tulitarajia pengine Simba kitu kama hicho kingetokea kwa sababu mnawakilisha nchi, ukizingatia pia mna Visit Tanzania.
Ninaamini kama ni mtu ambaye umeenda shule vizuri, unapoisema Tanzania ndio inamaanisha bendera na alama nyingine zote za nchi. Kwa hiyo Tanzania tayari imeshawakilisha. Kuweka bendera na kuweka kitu kingine ina maana itakuwa ni duplication ambayo ni unnecessary duplication. Kwa maana kwamba ukiitaja Tanzania na ina alama zake za kuita Tanzania. Na naamini kabisa hilo ni jambo ambalo hata mtoto wa darasa la tatu anafundishwa nini alama za Tanzania.
Mwenyekiti, tayari mmeshazindua jezi na ni kwa ajili ya Champions League. Uhabarishe umma sasa kuelekea kuzivaa hizi jezi, maandalizi yakoje dhidi ya Horoya na vitu vinginevyo, safari, ratiba?
Ratiba ya safari na mengineyo yatatolewa baadaye, lakini kwa sasa kwamba timu yetu inaendelea na maandalizi, maandalizi yote yanaenda vizuri na tunaamini kabisa tutafika kwa wakati. Advance team imeshafika kule, imekuwepo kule kwa zaidi ya wiki 2 sasa hivi kwa ajili ya maandalizi. Kila kitu kiko vizuri na tunaamini kabisa tutaenda kufanya vizuri katika mchezo huu.
Mwenyekiti, jezi hizi ambazo mmezizindua zitakapatikana kwa wingi ule ambao inapatikana kwa jezi ile asilia ambayo mnaitumia katika michuano nyumbani?
Hilo ni jukumu la msambazaji na tunaamini kabisa kwa tarehe ambayo imetajwa kwamba zitaanza mauzo yake zitapatikana.